Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Jioni hii hapa leo Alhamisi tarehe 25 mpenzi mtazamaji mwezi huu hapa wa 4 2024, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kutizama na kusikiliza kile ambacho tumekuandalia jioni hii hapa leo. Jioni hii hapa leo kubwa kabisa utalisikia mpenzi mtazamaji, mafuriko ambayo yanasumbua katika Afrika Mashariki yote hii hapa, hasa kule nchini Kenya ambapo tunaambiwa mafuriko yamesababisha vifo zaidi ya watu 10 mjini Nairobi, na utasikia hapa nchini kwetu Tanzania watu watano wamefariki kule Moshi kutokana na hayo hayo mafuriko. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa hapa, na pia utasikia kule nchini Namibia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekasirishwa na watalii waliopiga picha za utupu katika mlima wa mchanga jangwani kule. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo, na utasikia pia wafungwa wametoroka baada ya mvua kuharibu gereza la Nigeria. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache, wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kuelewa ambacho nimekuandalia jioni hii hapa leo, mpenzi mtazamaji. Na sasa tuanze uchambuzi wetu, tuanzie pale jijini Nairobi ambapo tunaambiwa miili ya watu wasiopungua 13 imepokelewa kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, baada ya mafuriko ya kutisha kulikumba taifa hilo la Afrika Mashariki. Serikali imeunda kikosi cha dharura kushughulikia janga hilo. Wakati huo huo, idara ya polisi imeendelea na juhudi za uokozi kwa ambao nyumba zao zimefunikwa na maji. Kulingana na idara ya polisi, miili ya watu wasiopungua 13 imepatikana katika maeneo tofauti tofauti ya mji wa Nairobi kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Wanasema 11 anakwambia imetokea eneo la Mathare, moja Kibera na wengine mtaani Holela. Ifahamike kuwa haya ni maeneo ya mitaa ya mabanda katika jiji la Nairobi. Inahofiwa kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka, japo juhudi za uokozi zinaendelea. Maelfu wameachwa bila makazi kwani mvua hiyo imesababisha mafuriko yaliyoathiri nyumba pamoja na baadhi ya barabara hasa hazipitiki kabisa. Wanasema kwa mujibu wa mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi Amos Bungei, amesema vikosi vya pamoja kutoka katika idara mbalimbali vinashirikiana kutoa usaidizi wa kila aina. Wakazi wa maeneo yaliyo katika eneo la kingo za mito wameshauriwa kuhama haraka kabisa, anasisitiza Rais Ruto. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amebainisha kuwa wabunge wa mlengo huo wamechangia shilingi za Kenya milioni 1 ambazo zitakabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu linalohusika na juhudi za usaidizi. Alhamisi ya leo, waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki ameamuru idara ya taifa ya polisi kusimamia operesheni za kutafuta na uokozi wa ndege au majini kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu. Kwingineko, maporomoko ya tope yameripotiwa kutokea Nakuru, Kisii na Limuru na kusababisha maafa. Zaidi ya familia 50 zimesababishwa na baada ya kuathiriwa na mafuriko hayo. Luku Kaunti Kiambu, mto Kithira umevuja kingo zake na kusababisha azma katika kaunti jirani za Machozi. Yote hayo yakiendelea, idara ya utabiri wa hali ya hewa unatahadharisha kuwa mvua hizo bado ziko njiani. Wakati hayo yanaendelea kule nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, kwetu nchini Tanzania tunaambiwa kwamba watu watano pia wamefariki dunia kwa mafuriko pale Moshi. Watu watano wamefariki dunia wakiwemo watoto watatu wa familia moja, huku baadhi wakijeruhiwa kufuatia na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Pamoja na vifo hivyo, nyumba kadhaa zimeanguka na nyingine kuzingirwa na maji na kusababisha kaya kadhaa kukosa makazi, huku mifugo pamoja na vyakula na mali nyingine vikisombwa na maji hayo ya mafuriko katika kata pamoja na miji mpya Msaranga, Kimochi, Kahe pamoja na Magobira katika wilaya hiyo. Wanasema mafuriko hayo ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo yanatokana na mto Rau kujaa maji na kuvunja kingo za mto huo na kupelekea maji kutapakaa katika maeneo ya makazi ya watu pamoja na mashamba na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mali pamoja na vifo. Akizungumza wakati wa uokozi katika eneo yaliyoathiriwa mafuriko hayo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kilimanjaro Jeremia Mkomagi amesema kwamba mafuriko hayo yametokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani hapo. Vifo vitatu ambavyo ni vya watoto vimetokea katika kata ya Kimochi baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuangukiwa na kifusi, ambao watu wanne katika familia hiyo wamejeruhiwa na tumewakimbiza katika hospitali ya Mawezi, lakini miili mingine miwili tumeipokea katika eneo la Masaranga na msitu wa Rau ambao ilikuwa imesombwa na maji. Mpenzi mtazamaji, hayo maafa yakiwa yanaendelea kutokea nchini Kenya pamoja na kwetu Tanzania. Twende tukaangalie ambayo yametokea kule Nigeria kwa wafungwa ambao kwao imekuwa kidogo ni neema baada ya wafungwa kutoroka mvua ilivyoharibu gereza la huko nchini Nigeria. Wanasema zaidi ya wafungwa 100 wametoroka jela karibu na mji mkuu wa Nigeria baada ya mvua kubwa kuharibu sehemu waliokuwa wakihifadhiwa. Kwa mujibu wa mamlaka, wanasema wafungwa 118 awali walikimbilia gereza la Sugela, lakini 10 wamekamatwa. Msako umeanzishwa ili kuwatafuta wengine. Utambulisho wa wafungwa hao haujabainika kufikia sasa, lakini kuna hofu kuwa baadhi yao wanaweza kuwa ni hatari. Hata hivyo, taarifa kutoka katika gereza hilo imesema wafanyakazi wa vyombo vingine vya usalama na kwamba watu wanapaswa kuendelea na shughuli zao za kawaida bila hofu yoyote. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, sisi kufikia sasa tumefanikiwa kuwakamata wafungwa 10 walikuwa wakitoroka na kuwaweka chini ya ulinzi, huku tukiendelea msako mkali kuwakamata wengine, alisema katika taarifa kutoka kwa mamlaka ya gereza mjini Abuja. Ameongeza kuwa vituo vingi vya magereza huko Suleja, kilomita 50 kutoka Abuja, vimelengwa wakati wa koloni na hivyo vimezeeka na ni dhaifu sana. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na unayapata hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende kule nchini Namibia. Namibia tunaambiwa kwamba mamlaka nchini Namibia zimeshutumu watalii waliopiga picha uchi wakiwa moja katika vivutio vya juu nchini humo, eneo la Big Daddy Dume katika jangwa la Namibia. Baadhi ya wageni waliambia gazeti la moja la eneo hilo kuwa walishangazwa na tabia hiyo ya kutaka watalii hao kuchukuliwa hatua. Watalii hao ambao hawakutajwa majina wanaweza kuwekwa kwenye orodha yanayofungiwa kuingia katika hifadhi zozote za Namibia, msemaji wa Wizara ya Utalii aliviambia vyombo vya habari. Wanasema picha za video pamoja na za watalii hao zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zilizua hasia pamoja na hisia kali sana. Kenneth Nagenda, makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya utalii vya Namibia, aliambia tovuti habari ya Namibia kwamba tabia hiyo inahatarisha kuvutia watalii, inachukiza sana na kwa kweli imetufedhehesha sana. Bwana Nependa amesema, akiongeza kuwa eneo la milima ya Big Daddy sio tu mahali pa kupumzika kwa watalii bali ni kwa familia pia. Haijabainisha ni nani alichukua picha hizo na video ya watalii hao watatu wa kiume wanaonekana wakiwa uchi kabisa kwenye kichanga karibu na nguo zao. Mamlaka haikujibu mara moja maswali ya BBC kuhusu utambulisho wa watalii hao. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba Kongo imeshutumu Apple kwa matumizi ya madini ya damu. Wanasema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeishutumu kampuni ya teknolojia ya mawasiliano ya Apple kwa kutumia madini yanayochimbwa kinyume cha sheria kutoka katika eneo la mashariki na kuunda bidhaa zake. Wanasema shirika la habari la AFP limeripoti kuwa mawakili hao wenye makazi yao mjini Paris nchini Ufaransa wameitumia kampuni hiyo ilani rasmi ya kuitaka isitishe mara moja shughuli hiyo ya kuionya kuwa huenda ikachukuliwa hatua za kisheria iwapo itaendelea kufanya hivyo. Mawakili hao wameshutumu Apple kwa madai ya kununua madini yaliyoagizwa nchini Rwanda kutoka Kongo kinyume cha sheria, ambapo baadaye husafirishwa na kuingizwa katika soko la kimataifa.
Ikionyesha taarifa ya ripoti yake ya mwaka wa 2023 kuhusu madai ya matumizi ya kile kinachotajwa kuwa ni madini ya migogoro ambayo ni muhimu kwa kutengeneza bidhaa za gharama ya juu. Apple imeambia AFP kwamba haijapata sababu zozote za kimsingi kuhitimisha kuwa madini yoyote yanayodaiwa kutumika kwa bidhaa zake kufikia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka wa 2024. Asema yalitumika kwa njia yoyote ile kufadhili ama kufanikisha makundi yenye silaha nchini Kongo ama katika nchi za jirani. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukamalize na taarifa hii kutoka nchini Tanzania ambapo tunaambiwa meya wa zamani Jacob pamoja na Malisa waripoti polisi Oysterbay watakiwa kwa Muliro. Wanasema meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob na mwanaharakati Godbless Malisa wameripoti katika kituo cha polisi Oysterbay ambako mkuu wa upelelezi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni amewapeleka katika ofisi za kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam. Jacob pamoja na Malisa siku ya jana walipokea wito wa kuitikia kituo cha Oysterbay ikiwa ni kutekeleza kwa agizo la kamanda katika kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliyetangaza kuwasaka wakahojiwe kwa tuhuma za kutenda kosa la kuhusisha jeshi la polisi na kifo cha Robert Mushi. Kifo cha Mushi maarufu kama Baba G kimegubikwa na utata, ndugu wakieleza alipotea tangu Aprili 10, 2024 akiwa na afya njema akitokea kazini Kariakoo. Kamanda Muliro alisema kifo chake kilitokea Aprili 11 kutokana na ajali ya barabarani baada ya kugongwa katika eneo la taa za kuongezea magari Buguruni alipokuwa akivuka eneo hilo la Kimboka kuelekea Chama. Mwili wa Mushi ulipatikana Aprili 21 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya polisi Kilwa Road alikotambuliwa na ndugu zake. Jacob pamoja na Malisa wakiambatana na wakili wao Hekima Mwasipu pamoja na watu wengine waliingia katika kituo cha polisi Oysterbay majira ya saa 6:30 mchana na kuelekea moja kwa moja hadi katika ofisi ya mkuu wa upelelezi katika mkoa wa Kinondoni. Wanasema wengine waliokuwa katika msafara huo ni Mathi Masese, Hopes Kamanga, Noeli Shao pamoja na Nasiri Balozi. Baada ya kuingia katika ofisi hiyo walikutana na afisa mmoja wa kitengo hicho, anakwambia aliwaeleza anayetakiwa kuwahoji ametoka kidogo, hivyo wamsubiri. Baadaye ofisi huyo aliwapeleka chumba cha kupumzikia ili kumsubiri mkuu huyo anayetakiwa kuwahoji. Mkuu huyo aliwasili majira saa 8:02 mchana. Jacobo aliwatambulisha wenzake kabla ya ofisi huyo kujitambulisha kwao. Wakiwa katika chumba hicho walifanya mazungumzo huku afisa huyo akiwapongeza kwa kuitikia wito wa kufika kwenye kituo hicho. Baada ya simu ya ofisa huyo kuita na kupokelewa, alipomaliza mazungumzo aliwaambia wanatakiwa kwenda kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Boniface na wenzake wakaondoka kwenda katika kituo hicho. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tulikuwa tunachambua huko na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakia jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.